Somo linasema Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu maana yake ni uungu. Roho Mtakatifu maana yake ni uungu, ambao huo uungu ukikaa ndani ya mtu, mtu yule hubadilika, anakuwa transformed kutoka katika ile human nature, anakuwa na tabia za kimungu. Maana yake uungu ndio mtu ukikaa ndani yake, chochote atakachokizungumza kinatendeka. Pia uungu ndio ukikaa ndani ya mtu huwa una tabia, ule mtu unambadilisha, anakuwa na tabia za kiungu, kama nilivyosema, chochote atakachokitamka yule mtu, kama ni habari ya uponyaji, kama ni habari ya kufunguliwa, yule mtu lazima atafunguliwa, kwa sababu si mwanadamu anayezungumza, bali ni Mungu ndani ya mwanadamu. Ndio maana sasa Kristo kabla hajaondoka, wakati alisema, wakati nikiondoka nitamwachia Roho Mtakatifu, ambaye huyu Roho Mtakatifu atakuwa akiwasaidia, atakuwa akiwakumbusha. Maana yake aliacha Roho Mtakatifu alipokuja kwa maisha yetu au ndani ya mioyo yetu, baada ya kumpokea, baada ya Yesu Kristo kuondoka, akatuachia Roho Mtakatifu. Yule maana yake ni Mungu aliyekaa ndani yetu, basi nasi tupate kufanya kama vile alivyokuwa akifanya Kristo. Maana Yesu Kristo alisema yeye ndio kielelezo. Ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 15:7, kama umefika unaweza kunisaidia kusoma Yohana Mtakatifu 15:7.
15:7 anasema,
Amina.
ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Amina. Maneno yenu kwanza ameanza, nyie mkikaa ndani yangu, maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nitawatendea. Cha kwanza, ili huu Roho Mtakatifu au chochote unachoomba mbele za Mungu, cha kwanza, principle ya kwanza, wewe uwepo ndani ya Kristo. Maana yake uwepo katika, ukae katika uwepo wa Mungu. Baada ya kukaa katika uwepo wa Mungu, basi ruhusu lile neno la Mungu likae ndani ya moyo wako. Maana yake neno la Mungu lisipokaa ndani yako haliwezi kutendeka lolote, kwa sababu tunategemea au tunajua ila anayeenda kufanya sio wewe, bali ni neno la Mungu nao ndani yako ndio linaenda kutenda. Ndio maana Petro alipokuwa akizungumza na wale watu maneno yale aliyokuwa akiyazungumza yaliwachoma moyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu lile neno ambalo lilikuwa ndani ya Petro ndio lilikuwa likitoka linaenda kuwachoma moyo, linagusa kila sehemu, linawafanya kutubu, linawafanya kujutia yale ambao walikuwa wakiyafanya. Haleluya.
Amen.
Kwa sasa ili Roho Mtakatifu akae ndani yako, lazima cha kwanza uwepo, ukae katika uwepo wa Mungu, ambaye katika uwepo wa Mungu tunakuta pia kuna neno la Mungu linahitajika. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia sisi. Bila Roho Mtakatifu huwezi ukashinda dhambi. Bila Roho Mtakatifu huwezi ukaishi maisha ya kumpendeza Yesu Kristo, kwa sababu huyu Roho Mtakatifu ndiyo huwa anatukumbusha sisi pale mwili wetu unapotaka kutenda mambo ya kimwili. Roho Mtakatifu anajifunua kulingana na kiasi alicho ndani yetu au kiwango alichofurika ndani yetu. Kama Roho Mtakatifu umempa nafasi kidogo ndani ya moyo wako, wakati ule wa uovu au mjaribu akija kutaka ukujaribu, kiasi cha nguvu au kiasi cha Roho Mtakatifu aliyemo ndani yako, kama lile jaribu ni kubwa, maana yake yule Roho Mtakatifu hataweza kusaidia. Maana yake ile jaribu Utajaa kwenye mfumo, maana yake utaanguka dhambini. Lakini Roho Mtakatifu kama umempa kiwango kikubwa ndani ya moyo wako, lile jaribu likija ni kirahisi sana kulishinda. Na huyu Roho Mtakatifu maana yake ni neno la Mungu moja kwa moja, kwa sababu hata Kristo Yesu baada ya kufunga zile siku 40 yule mwovu alimjia, lakini alifanyaje? Yesu Kristo alitumia neno, alisema imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, bali katika neno la Mungu. Ndio maana aliweza kumshinda. Ili na wewe sasa au sisi wanadamu tuweze kumshinda huyu shetani, ni lazima neno la Mungu likae ndani ya mioyo yetu. Napozungumza neno la Mungu likae ndani ya mioyo yetu, maana yake tunabadilika, tunabadilika. Uchungu ule wa kuchukia dhambi unakaa ndani yetu, sio mtu unaona uovu unatendeka, unastarehe, unaenjoy, unafurahia. Maana yake neno la Mungu bado halijakaa ndani mwako, lakini neno la Mungu likikaa ndani ya moyo wako, utachukia kila aina ya uovu, utachukia kila aina ya anasa, kwa sababu Yesu Kristo ni mtakatifu, naye anakaa katika utakatifu, anakaa sehemu iliyo safi. Kwa sasa, ili mtu ampate huyu Roho Mtakatifu au neno la Mungu likae ndani yake, lazima cha kwanza awe na bidii. Neno la Mungu likae ndani yako, lazima uwe na bidii ya kusoma Biblia. Unasoma neno la Mungu, baada sio unasomea kusoma tu, baada ya kusoma unatafakari. Ukishatafakari, baada ya hapo kinachofuata unaomba. Unasoma, unaitafakari, unaomba, unaishi hayo maisha. Hayo maisha baadaye ile neno linaanza kukua ndani ya moyo wako, linaanza kukua, linaanza kukua. Baadaye sasa unakuwa transformed, unabadilika ule uungu ambao nilikuwa nikisema kwamba Roho Mtakatifu maana yake uungu, maana yake chochote utakachokitamka kinatendeka. Sio unasema kwamba nasikia uwepo wa Mungu, nasikia nguvu fulani, lakini no desire. Yaani neno la Mungu likikaa tu ndani yako, kitendo tu cha kusimama, kwa kuwa wewe Mungu ameweka neno lake, ameweka ndani yako ili umsaidie mtu fulani. Kwa hiyo kitendo cha kusimama mbele yake, tayari Roho Mungu aliyemo ndani yako ameshajifunua kwa yule mtu, maana yake ameenda kumhudumia, kwa sababu yeye anayeenda kumgusa, hahitaji wewe kumuuliza unaumwa nini. Yule Roho Mtakatifu aliyemo ndani yako anajua watu, anajua kila mtu, huyu mtu yuko na shida ipi. Kwa hiyo vile anakuja kumsaidia, anajifunua ndani yako, anatoka. Maana yake ile nguvu ina release, inatoka ndani yako,
Inaenda kumgusa yule aliyemhitaji. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 6 inasema, heri wenye kiu na njaa ya haki, heri wenye kiu na njaa ya haki. Hao ni watu ambao kila wakati wanatafutwa roho zao, mioyo yao kushibishwa katika neno la Mungu. Maana yake kila siku wao hutaka neno la Mungu, kila wakati wanamhitaji Mungu katika maisha yao, anataka awajaze. Na mwanafunzi mzuri katika Kristo hatosheki kwa neno moja. Mwanafunzi mzuri katika Kristo hupenda mafundisho, hupenda kuyafuatilia. Hapa lina neno nini? Analitafakari, anaomba, akimhitaji Roho Mtakatifu katika kila maisha yake, kila hatua anayoipitia, anamwambia Mungu, naomba nisaidie, sijiwezi. Lakini ukiona ni mwanafunzi amefikia kiwango, amejiona amekuwa satisfied, yani ametosheka katika kujifunza. Maana yake neno la Mungu linavyosema, pale ujionapo umesimama, ndipo uovu unainuka juu. Kwa sasa Roho Mtakatifu kuwa unamhitaji kila wakati,
utakapozidi kila
siku, kila majira, hivyo hivyo
ndivyo
Kuna mazingira lazima yatakuhitaji ufanye hivyo. Kuna wakati utafanya fasting, utafunga, kuna wakati utaomba sana, kuna wakati utasimama kwa ajili ya kuombea wenzio, wala si peke yako, kwa sababu tunasema neno la Mungu ukisoma katika ile Luka 14 mlango 18 mstari wa kwanza unasema, akawaambia wanafunzi wake, imewapasa kuomba siku zote, wala msikate tamaa. Pia ukienda katika Wathesalonike wa kwanza 5:17 akawaambia ombeni bila kukoma. Kwa hiyo kitendo cha kuomba ni kitendo cha maisha kama unavyopumua. Vile ukiacha kupumua, unavyoona roho yako unakata wewe unakufa. Hivyo hivyo unapoacha kuomba, maana yake umekufa. Watu wengi huwa hii kitu hatujui, kwa sababu tunatumia investment ambayo tulikuwa nao kwa nyuma. Kuna wakati unaweza ukachukua muda ukaomba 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 ukaomba, kila siku unafanya prayer na fasting, unafanya prayer, ile ni investment unayoifanya. Kuna wakati unaweza ukapitia ukashangaa unapita, na kuna wakati sasa hiyo, kwa sababu unaweza ukatumia kama chance, unaleta. Kumbuka, unaporest ile investment uliyoifanya kipindi cha nyuma inakuwa inatumika, inatumika, baadaye ikishaisha yote, basi unabaki sasa kama ulivyo wewe. Kwa maana yake hakuna access ambayo unayo sasa ambayo inaweza kusaidia. Kwa sasa kama watu wa Mungu tunahitaji sana kuomba kila wakati ili Roho Mtakatifu akae ndani mwetu, na ni kirahisi sana kumpokea Roho Mtakatifu, lakini ni ngumu sana kumtunza Roho Mtakatifu. Wengi wanahitaji Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu kuwajaza, lakini changamoto inakuja kumtunza Roho Mtakatifu, yaani maisha yale ya utakatifu kuyaendeleza ndio inakuwa changamoto, kwa sababu unaweza ingia kwa ibada for the first time ukupray, then Roho Mtakatifu akakufill, maana ukajaza na nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini sasa inapokuja changamoto ni vile sasa huyu Roho Mtakatifu utamhandle vipi ili aendelee, yaani ile nguvu ya Mungu iendelee kuwepo ndani mwako. Maana yake unaweza ukampokea, utaspiki spiritual tongue, kila kitu kwa siku hiyo na siku ambayo uko usoni au siku chache, utapiga hatua, utapiga hatua, hatimaye unashangaa unakuwa ukiwa vile hujajua namna ya kumtunza Roho Mtakatifu. Kwa sasa utamtunza vipi? Kama nilivyosema, maisha ili Roho Mtakatifu akae kwa kiwango cha juu ndani mwako. Cha kwanza, usiache neno la Mungu, maana yake soma, usikomee kusoma. Ukisoma tu bila kutafakari neno halikai. Maana yake ni sawa umepanda mbegu, lakini ile mbegu hujaimwagilia. Umepanda mbegu sehemu pakavu, lakini hujaimwagilia. Kwa hiyo usitegemee ile mbegu itastawi au kwa sababu ili lile neno la Mungu likae ndani mwako, unaposoma cha kwanza ni tafakari. Kitendo cha kutafakari ni kama ile mbegu unaimwagilia ili ifanyeje, ichipukize au iote. Na baada ya hapo unafanya maombi ya kila wakati, unaliruhusu sasa lile neno listawi ndani yako. Kama ile mbegu ikishaota, maana yake yale maji unapozidi kumwagilia inastawi, lile neno linakaa kwa wingi ndani mwako, na wewe unakuwa imara. Haitatokea changamoto yoyote itakayokufanya urudi tena nyuma. Kwa hiyo ndio chanzo cha nimesema neno la Mungu linapokaa ndani ya mtu humbadilisha na kuwa mtu mpya, ule utu wa kale huondolewa au kuharibiwa, na yule mtu hupata utu mpya. Ndio maana kaeni ndani yangu nanyi ndani yenu. Ukikaa ndani ya Kristo Yesu naye anakaa ndani mwako, utakuwa ni Mungu ndani ya mwanadamu. Vile utakavyosema ni Mungu kasema. Ila kwa sasa hivi kanisa lilivyo, unaweza ukaongea Kwamba wewe mtu upo labda unakuta mtu anaumwa ukoma, ukamwambia kwa jina la Yesu rejea katika hali yako, arejee, kwa sababu yaani kule unapotoka ufalme haukutambui ufalme wa Mungu kwamba unaweza ukaamuru hichi kitu kitoke, kwa sababu hata mashetani mwenyewe anajua kwamba huyu ni mwana wa Mungu, huyu sio mwana wa Mungu, huyu tunamtii, huyu hatumtii. Ugonjwa kwako sio kitu, maana yake ni kuamuru toka, mwachie mtu wangu, inatoka, kwa sababu ile authority, ile nguvu na mamlaka iliyomo ndani yako ni kubwa. Maana yake kile kitu ni kidogo sana. Mungu anasema mtu ana chembe ya haradali, ile haradali ni kundi haradali ni ndogo sana. Kwa lile neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani mwako au ndani ya Wakristo, maana yake yule anakuwa sio Mkristo kwa kawaida. Ndio maana wengi tunaingia kwa makanisa, kwa church, na pray, alafu ukifikia kiwango fulani unaona nimesubscribe, I'm enough, naweza kufanya chochote. Sasa hivi nafanania like pastor, kwa na mimi naweza nika capture nafasi, kumbe bado, yani bado sana unatakiwa kumtafuta Mungu. Yaani unatakiwa kwanza, sifa ya kwanza, kama ulimwengu huu bado unakupenda, bado hujafikia ile sifa ya kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Yesu Kristo ulimwengu ulimchukia, ili na wewe ujijue kwamba sasa hivi na mimi nimefikia ile lengo ya kuitwa mwana wa Kristo. Lazima huu ulimwengu ukuchukie, kwa sababu wewe ni mwana wa nuru, unaangaza kila sehemu utakapofika. Wale watu wanapata kuona, unawapatia mwanga. Kama ilikuwa ni giza, labda kuna shimo, anapata kuona, kumbe hapa kulikuwa na shimo, basi anatembea kwa sehemu nyingine. Kumbe hapa kulikuwa na moja, mbili, tatu. Ni kwa sababu wewe umefanyika kuwa taa. Yesu Kristo amekaa ndani yako na wewe amekubadilisha, basi zile tabia za kimungu zimekuja juu yako. Ndio maana kila kitu unachokifanya sio wewe, ndio maana hata utukufu wewe hauhusiki kwa chochote, ni vile amefanya Mungu, kwa sababu wewe hakuna chochote ulichofanya, ila kuwa umempa Mungu nafasi akae ndani ya moyo wako. Tunasema genuine, yani halisia, achana ile ya kufikia katika wakati fulani, tunasema zile hisia za kimwili. Sizungumzii hiyo, kwa sababu kuna wakati unaweza ukazungumza kwa speech alafu mwili unasisimuka. Achana na hiyo. Nazungumza uwe halisia kama mwana wa Mungu. Ni vipi Mungu anaoperate ndani ya mwanadamu? Akikaa ndani yako, ukimruhusu Roho Mtakatifu, chochote utakachokisema kinakuwa. Na Roho Mtakatifu ukimwita time Roho Yesu Kristo, kwa sababu umeruhusu neno la Mungu ikae ndani ya moyo wako. Wakati utakapomwita Yesu Kristo atajidhihirisha kwako, kwa sababu sasa hivi kanisa wengi sana wanakuwa wanajua Roho Mtakatifu nitaomba tu au atasema na mimi kwa ndoto. Roho Mtakatifu anaspiki na wewe live live kama vile tunavyoongea, anaweza akafanya kwako. Unaweza usiwe wewe, ila wapo watu ambao wanazungumza naye, wapo watu ambao wakienda mbele za Mungu, Mungu lazima azungumze. Ni kwa sababu gani? Neno la Mungu limo ndani yao. Kama neno la Kristo halimo ndani yao, unaweza ukaita Kristo ashuke, ukalia ukatoa machozi, wakasema yule mtumishi alikuwa anaomba. No, ulikuwa katika kimwili unalia nini? Roho wa Mungu hajakusikia, mbingu hazijafunguka, mashetani hajakutii, kwa sababu kuna eneo unaweza ukakaa, labda ile eneo ukute kuna watumishi wa Mungu ambao wana power, wamelifungua anga, ndipo unaweza ukafanya hivyo kwa nani, wameshafungua anga, maana yake wale mashetani hawawezi kufanya vizuizi au restriction. Kwa sasa wewe mwenyewe ukijicommit kutoka ndani ya wako ukajisacrifice, sasa hivi namhitaji Kristo, Unamwambia Kristo, chukua roho yangu, nipe roho wako, nipe Roho wako Mtakatifu, chukua kila kitu ambacho kinanifanya nisikujue wewe, ili unipe roho wako ili nikujue wewe. Yesu Kristo anachukua nafasi ndani ya moyo wako, na pale sasa utakapoanza kumuita yeye mwenyewe shuka. Sio habari ya story, yaani sio habari ya story. Kama aliweza kushuka kwa Paulo, Paulo yule alikuwa ni muuaji, lakini alishuka. Yule Paulo ni mwanadamu, alikuwa ni mwanadamu kama mimi na wewe. Neema ile ile na Mungu yule yule aliyedhihirika au aliyejifunua kwa Paulo anaweza akajifunua kwako. Unataka uniambie Paulo alikuwa na miguu minne au alikuwa na vichwa vitatu? Hamna. Alikuwa ni mwanadamu kama mimi. Kwa zile Roho Mungu ukimhitaji anashuka na anaweza kukutumia maradufu zaidi ya Paulo. Angalia wale mitume waliotumika before ya Paulo na kiwango cha Kristo kujifunua kwa Paulo ni vitu viwili tofauti. Wakina Petro walitembea na Yesu Kristo, lakini hawajaweza kumfikia Paulo. Paulo aliwapita kwa sababu yale madhaifu waliyoyapitia akina Petro, Paulo aliyajua. Kwa hiyo ilikuwa kirahisi yeye kushinda hiyo vita. Na wewe sasa kuna yale madhaifu aliyoyapitia Paulo unayajua. Kwa hiyo ukijitoa sacrifice mbele za Kristo, Yesu Kristo anaweza kukutumia ukafanya makubwa zaidi aliyoyatenda na Elia. Elia aliomba kwa imani, yaani kile kitu kikatokea. Hivi unafikiri kwani yeye alikuwa nani? Sina, ni mwanadamu kama wewe, lakini ni vile moyo wake aliamua kutoa kwa Mungu. Usipoutoa kwa Mungu ukaingia tu kanisani, leo ni praise, leo ni kufanyaje, huwezi. Hata katika siku mtu anajua tu kwamba Roho wa Mungu mtampata au mtamwabudu sana au atajidhihirisha katika kuabudu. Hata katika sifa, kitendo cha kusifu maana yake unamsifu Kristo. Tutolee mfano, labda mtu mmoja huyu, kwa mfano labda tufanye tuko na sherehe ili tumfanye atoe mchango mkubwa, si ndio tunamsifia? Tukishampanga tu, tukishampa sifa nyingi, maana yake tunambusu. Alikuwa na lengo la kutoa 100,000, unashangaa sana anatoa milioni 5. Tumefanyaje? Tumemsifia. Kitendo cha kumsifia wewe Yesu Kristo, hapo hapo tayari ameshashuka, maana yake yupo tayari kukuhudumia na unachotaka kabla hujaingia kwenye kuabudu. Lakini sasa hivi no, watu tunaingia tu tunasifu, yaani tunasifu kwa kucheza kimwili. Huu mwili tunasifu, hatusifu roho zetu hazisifu, hazimsifu Kristo. Roho ikishamsifu Kristo, yule Roho Mtakatifu ni kimbunga. Yaani Roho Mtakatifu ni kimbunga, kikishuka hakiachi. Kama kulikuwa na giza, giza ile lazima iondoke, haiwezi ikastahimili. Shetani mwenyewe hawezi ikastahimili. That is the child of Christ. Yule ni mwana wa Mungu, siwezi kumzoea. Ndio maana kaambiwa kuna watu wanaitwa Masihi, asiwaguse. Hadi yeye anawajua, huyu ni Masihi wa Mungu. Akimgusa anapata adhabu, akimgusa kula alikotoka, wanawake wanaangamia sana. Kwa hiyo tumtake Roho Mtakatifu ajae ndani yetu. Atajaa vipi? Soma neno la Mungu, tafakari. Ukisoma katika kile kitabu cha Zaburi 42 mlango wa kwanza unasema kama ayara atafutavyo maji. Kama umefika nisomee
Zaburi mstari wa kwanza nitasoma.
Zaburi 42.
Kama ayara aionavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu.
Amen. Kama vile ayara aonavyo shauku ile mito, fanya basi na kwako kama vile ayara aioneavyo shauku ile mito ya maji, igeuze Muonee shauku Roho Mtakatifu akae ndani yako ili akubadilishe. Achana hadi mimi sitaki vile yule kaokoka. Yaani ukipita sehemu anasema yule kaokoka, lakini hana madhara. Anasema yule kaokoka, lakini una madhara katika ufalme wa Mungu. Umeokoka sawa. Je, katika ufalme wa giza una madhara gani? Ni sahihi. Yaani tunasema ni sahihi, mbinguni utaenda, lakini umesimama kwa nafasi yako, kwa sababu kwanza wewe kama usababishi madhara kule, maana yake kama hakuna tuseme, yaani unatakiwa ukae sehemu ambapo hautajaribiwa sana. Maana yake ikijaribiwa ni kiwango, yaani ni kiasi kikubwa sana kurudi nyuma. Ukirudi nyuma tayari ndio hivyo umeikosa mbingu. Yaani ndio hivyo umeikosa mbingu. Mimi huwa nachukia sana kuingia kanisani hapo nisipokee neno lolote. Ni yaani ili nisimuve hatua moja kwenda hatua nyingine. Iwe katika kusifu, iwe katika kuabudu, sio sehemu moja tu, sio sehemu ya neno. Ninawe the first ibada tunaanza kwa kusifu tayari. Lazima kitu nipate, kwa sababu unapomsifu Mungu unamsifu katika roho. Unaweza ukacheza, lakini moyo wako umeungana na Kristo. Yaani mtu unaona kabisa unacheza, lakini sio huko, yaani wewe unacheza lakini moyo wako unaungana na Kristo. Watu inawezekanaje? At the same time unacheza, unaweza kukumbuka nyumbani kuna chakula. Sasa hapa nikichelewa ibada nikitaliwa, au atakuwa wamekimaliza. Hapa nikichelewa mtu fulani sitamkuta. Kwa nini unafanya hivi? Kama hiyo inawezekana, vivyo hivyo unaweza ukafanya ukamwabudu Kristo. Ndio maana sasa katika kumwabudu Kristo si katika kinywa. Yaani ukimwabudu Kristo kwa kutumia kinywa, you are wasting your time. Unapoteza muda. Yesu Kristo anataka kumwabudu katika roho na kweli. Over. Ana chingine, kwa sababu yule sio mtu aonekane kama mimi na wewe vile. Ile ni spirit. Maana yake ni roho inataka ikae ndani ya moyo wako. Maana yake Kristo usipompa nafasi ndani ya moyo wako akae, kanisani mtaingia, kanisani mtaingia. Ndio maana siku moja nikaa kwenye dreams. Sasa ile katika kuota nikajua, aha, kumbe shetani wengine anawajua huyu ni mwana wa Kristo, alafu huyu anaenda tu kanisani. Ndio maana nikiangalia, huyu ni mwana wa Kristo, wanaogopa. Lakini nikikuona tu wa kawaida hamna shida. Ndio maana watu wengi sana anaweza akiwa hata anafanya labda anafanya uombezi, anaogopa pepo. Unajifanya hivi hapo sasa pepo. Yule anatakiwa kumwamrisha tu kama mtoto, kumwambia wewe ondoka, achia mtu wangu basi. Anahitaji kwamba kwanza kuhojiana naye, kwanza unamzibu, yupo chini, umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Sasa kama haya mamlaka umepewa huyatumii, kwa hiyo unataka yeye akukanyaga? Umepewa hapa nguvu, authority ya kuamua kesi. Sasa unaanza kujadili, huyu amemwonea mtu, unamwona kabisa anamtesa, unaanza unatoka hautoki, unatoka hautoki. Wewe ni mwana wa Kristo, lazima utoe amri, na amri ikitolewa ni mara moja tu, ondoka, ondoka, basi. Hakuna habari ya kwanza kujadili. Mimi niko ufalme mwingine, wewe ni kwa sababu hata malaika, kwa sababu wewe si unakaa kwa malaika, unasema malaika, hebu mshughulikie huyu, unakaa na pembeni, malaika tu anaanza kumkata, wewe hujahusika hapo. Vile malaika wale tulio nao, kwa sababu kila mtu ana malaika, na yule malaika anasimama kwa ajili ya kukulinda wewe. Kwa hiyo yule malaika mshughulikie, unaanza kudili na wengine, ukija kumalizana na wengine, na yule tayari kashatolewa. Yaani sio kwamba una waste time kwa mtu mmoja. Umepewa authority, maana yake unatamka. Ukiona unatamka authority au unatamka kauli, kauli yako haitekelezwi, maana yake jiangalie, Hujasimama vizuri mbele ya Kristo. Ukiona unasimama unatamka kitu hakitendeki, jiangalie. Kuna mambo mawili, aidha ile lengo hujaifikia au hujasimama vizuri, kwa sababu sio kila wakati. Kwa mfano nakuta mtu labda au mtu yupo anaumwa, labda tufanye amevunjika mguu, ukasema tu na wewe, maana yake tunategemea imani yako, Mungu akupandisha. Neno la Mungu likikaa, yeye mwenyewe ndo anafanya, yaani yeye mwenyewe ndo, sio wewe kwa tamaa zako kwamba from your mind nataka kupona. Labda ufikie hicho kiwango, ufahamu wako wa kibinadamu unafungwa. Ufahamu unaofanya kazi juu yako ni ufahamu wa kimungu wa Yesu Kristo. Basi ndio maana ukifikia kiwango kile, ulimwengu haukupendi. Ukiona ulimwengu unakuchukia, unaweza kujiconfirm mimi ni mwana wa Kristo sasa. Ili ukiona unakupenda, bado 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 sana, kwa sababu yaani kuna wakati, my sister, my brother, kuna wakati lazima tutahukumu, kwa sababu utajuaje kama yaani ulimwengu? Kuna wakati unatakiwa kufanya maamuzi magumu kama mwana wa Kristo. Pale anapokuja yani yule mwovu, wanataka, unaona kina Mesha tunaambia kwamba abudu sanamu, mwambia mfalme, sasa hivi ni mfalme, hatuabudu hata ukituchukia mle sisi tuna enjoy. Yaani Mungu hata asipotusaidia sisi bado yeye atakuwa ni Mungu. Cha mwisho, kwa sababu muda wangu unaondoka. Kwa hiyo unapokuwa katika nyumba ya Bwana, kaa ukisoma neno, ukitafakari neno, ukiomba. Kingine, unapokuwa ukiomba, unapoona Roho wa Mungu hakujibu, usianze kunung'unika. Kaa fikiria, usianze kusema mimi mbona kila siku natoa sadaka, mbona kila siku nafanya hivi. Unafikiri hizo sadaka ulizotoa si ndio yeye kakupa? Yaani yeye ndio kakuwezesha hata zile sadaka unaweza ukatoa. Kwa hiyo ni heri ukamshukuru, ukamwambia Yesu asante. Kanisa kubwa kwa sasa limekuwa na principle, likiingia kwa kanisa linategemea tu litendewe kitu kizuri. Akitendea kitu kibaya au changamoto, yeye na wokovu. Ndio maana naona watu wanaingia kanisani, anakaa, lakini anapoendelea kupata vitu vizuri, anabarikiwa, anafanyaje, anafanyaje, yuko tu ndani ya Kristo, anafurahi, anafurahi, lakini magumu yatakapokuja ndio utajua Mkristo halisi ni nani. Jaribu litakapokuja ndipo utajua Mkristo sahihi ni nani, na yule anaye abudu au ananena kwa kuigiza anafanyaje, utajua tu, yaani utajua, kwa sababu lile ndio kama mtu anapitishwa kwenye tanuru la moto, kinataka kitu kitoke pure. Dhahabu isipopitishwa kwenye moto haing'ai, ili ukipitishwa kwenye moto, brother sister, utang'aa tu, yaani utang'aa lazima. Ukipita kama ustahimili, lazima uteketee. Pale ndio utajua yule aliyesema kumbe yule ndio mtakatifu, ni mwana wa Kristo, huyu yuko hivi. Kwa unapopita katika jaribu, yaani kila wakati upitapo kwenye magumu, upitapo kwenye mapesi, mwambie Yesu asante. Ila wewe ukifurahia kutendewa mema tu, you are still bado sana, bado sana, bado sana. Kuna wakati huyo unayedhania kwamba ni rafiki yako aweza akakutendea, anaweza akakutendea jambo watu wakasema, mbona mimi wokovu haupo. Nakumbuka kuna wakati mimi ni vile nilifanyiwaga, ilikuwa ni mzazi. Mimi maombi ambayo nilifanya, basi Kristo chukua roho yangu tu basi. Nikafanya prayer, chukua roho yangu tu basi, chukua roho yangu tu basi. Ile mimi sikutaka Kumwombea mabaya, kwa sababu kila nitakapo labda mtu kumfanyia ubaya nazuiliwa. Kila nitakapo kumfanyia mtu ubaya, hata kama nimemkasirisha vipi, ukitaka kama huyu nashangaa sauti inakuja, unataka kufanya hivi, unanywea basi. Hata kama ulikuwa unataka kabisa utende kitu, ukisikia hiyo sauti anakwambia vipi, hamna lolote basi, hamna lolote. Kwa hiyo yule, ila nachojua Roho Mtakatifu yupo tayari kumsikia kila mtu aliye na haja amsikie. Usipomhitaji itakuwa ni desturi. Unaweza ukatoka, unajua hujawahi kumwona mtu akifanya hivi, kiwete anatembea, yaani akisema kwa jina la Yesu kiwete tembea, au kitendo cha kupita yeye anapita hivi, unashangaa wagonjwa anatembea. Unaweza ukafa hujawahi kuviona hivyo vitu. Unakumbuka yule mtumishi akamwambia, mimi sitakufa kabla sijamwona huyu Yesu anayekuja. Alikuwa ni nani? Anasema usichukue roho yangu kabla sijamwona Yesu akizaliwa. Alikuwa nani? Sio kama mtumishi huyo, sema nimemsahau kwa jina yake. Sasa kwa nini wewe Yesu usinitoe kabla hujanitumia katika kiwango kikubwa? Yaani udhihirisho wa Roho Mtakatifu utembee nao. Achana na nini, yaani ni staki, yaani ule unakuwa umeokoka lakini ulimwengu hautishi. Yaani wewe ukipita tu mtu kavaa hivi tayari off. Yaani unatakiwa ukipita tu, yaani kitendo kusikia tu kishindo chake hapa tayari ananywea.
Amen.
Huo utakatifu, kwa sababu wewe yaani utakuwa tena wewe ni Kristo. What is speak lazima kitokee. Ukiona unachotaka kitendeke na kitendeke, jichunguze. Oh, inahitaji sana uwekeze katika kuomba. Katika cha kwanza, neno kwanza, tafakari, fanya maombi, omba kila wakati,
Amen.
omba kila wakati. Unapomwona pasta amesimama madhabahuni kupreach, unamsikiliza, unaomba. Kwa hiyo nafikiri mimi kwa sababu naongea na nyinyi nashindwa kuomba. Kama naweza kukumbuka nyumbani kuna kitu fulani, the same time naweza nikaomba. Yaani naongea na wewe, lakini vile vile huo wakati bado naongea na Mungu, naomba. Kwa sababu hivi vitu vinatoka sehemu tofauti kabisa, tofauti. Hii ya kuomba inatoka moyoni, hii inayokuja kwa sababu ni yeye anayesema, kwa anaitoa huko moyoni, anaileta kwako. Kwa sababu nikizungumza mimi utapona, lakini neno la Mungu likizungumza na wewe ndio litakugusa. Ndio maana mimi huwa namwambia Kristo, kama hutazungumza na watu wako, ni heri nikaache moyo wangu, kwani kinywa changu kakaa kimya kabisa, kwa sababu cha kwanza nitakupelekea Mungu. Cha pili, ulikuwa na ratiba ya kufanya, lakini umenisikiliza na umenipa muda wako. Kwa nini sasa Mungu asikutendee? Faida yangu au mimi furaha yangu huwa naona yule anayesikiliza ampokee Yesu basi, wala sitaki kingine.
Amen.
Akimpokea Yesu, yeye ndo atabadilisha, atafanya chochote anachotaka. Muda wangu umepitiliza, basi acha kwa siku leo tukomea hapo, lakini pia utaongeza Petro 1:5-6, maisha ya unyenyekevu. Ishi katika maisha ya unyenyekevu kila wakati.
Amen.
Mwenzio anapokukwaza, sio amekukwaza yeye au yeye ndio chanzo